Jina langu ni Ali Abdallah Ali maarufu Suwedi Abdallah Ali, ni mzaliwa wa Shumba ya mjini, kijiji hichi hapa jirani.
Mradi unakwenda kuwanufaishaje?
Mradi huu wa gati au bandari utatunufaisha kwa nchi na nchi kuingiliana kibiashara.
Bandari
Kwanza, nchi yoyote ya ulimwengu inayo bandari huwa inarahisisha mambo yake ya kibiashara. Wanapata ajira wananchi wa pale kijiji kile na vijiji vingine jirani, na wanapata maendeleo watu pia walio mbali na pale, kwa sababu mtu ana hakika akija na mzigo wake utafika bandarini, hautapita katika njia ya panya. Tunamshukuru kiongozi wetu kwa kutufikisha hapa alipotufikisha. Mkiniangalia mimi kama mzee Suwedi, ni mzee hata pumzi mwazisikia, lakini kwa furaha yangu na muono wangu niliomwona Ali Hassan, nani rais wa nchi yetu ya Zanzibar pamoja na Mama Samia, naona hawa si viongozi, ni muujiza, kwa sababu muda wa miaka 4 mambo yanayofanya mimi siwezi kuhesabu. Kwa Waislamu tuna neno tunaita sikukuu. Siku ya sikukuu kwamba vyakula ni mchanganyiko, hula kwa lugha ya Kiswahili ukavimbiwa, kwa sababu ukiangalia hiki kile kile na uongozi wa Mama Samia na Rais Mwinyi, mimi binafsi yangu nimevimiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nataka nikuzungumze, niwazungumze kwanza, ni muasisi wa chama cha CUF, lakini nimeitapika CUF kama vile mtu aliyekwenda choo asitake kukiangalia choo yake, kwa kutokana na maendeleo na mwelekeo wa viongozi wetu hawa. Miaka 4 ni haya tunayoyaona. Je, tukifika miaka 4 mingine tutafikia wapi? Na hakubagua kama mheshimiwa alivyozungumza, hana chama yeye, akwambia yeye ni CCM au ni utawala kwenda si bara si visiwani, kote tumefaidika na tutazidi kufaidika, kwa sababu nchi ikiwa na bandari, meli mbalimbali zitaingia, watu mbalimbali wataingia kwa njia za sheria. Wakati huko nyuma tulikuwa panya road, mtu anaingia kwamba kuna wageni, lakini hujua ametokea njia gani. Lakini leo kwa kwamba kuna bandari na kutakuwa na custom, hata ingia mtu panya road.
Kutokana na mradi huu mimi naona manufaa tunayapata sana, si alhamdulillah rabbil alamina. Tulikotoka na tulipofikia si haba, kwa vile bei kidogo zimeshuka, si kama tulivyotoka nyuma na hivi sasa tofauti. Na watoto wetu kupata ajira japo si kwa wingi, lakini kwa vile ndio watoto tunao wengi, lakini mmoja mmoja si haba wachukuliwa, yule akaikwa pale, huyu akaikwa hapa hapa, na jingine likija tena pia watachukuliwa wengine. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa majina ni naitwa Stadi Seif Haji, ni msimamizi wa kitengo cha marine katika bandari ya Mkoani Pemba. Mradi huu wa Fumba Port ulianzishwa mnamo tarehe 30, ulifunguliwa rasmi mnamo tarehe 30 Septemba 2024, ambapo kuwa tulikuwa na maboresho ya container yard na njia ya abiria kutembea kutoka katika lounge hadi sehemu ya kupandia meli ama boti, ambapo kuwa container yard ina upana square mita 420 na walkway ile pale ina urefu wa mita 130. Jumla ya container zilizopokewa kutoka nje ya Tanzania ni container 596 na kontena zilizotoka ndani ya bandari ya Mkoani kwenda nje ni kontena 38 zikiwa na bidhaa tofauti tofauti. Mizigo iliyoingia ni kama sabuni, mafuta na nondo almost, na mizigo iliyotoka ni seashells, karafuu na mengine mengine. Ila kabla ya kuanzishwa mradi huu tulikuwa tunatumia meli za abiria kina Ikram na Sealink kusafirisha baadhi ya bidhaa, lakini tangu Mheshimiwa Rais alipotufungulia mradi huu tumepata unafuu ama uboreshaji wa usafirishaji wa bidhaa, ambapo kuwa kama tunaona operation zinaendelea sasa hivi, tunaendelea na operation ya upakiaji wa karafuu, zinapakiwa direct Kutoka katika bandari ya Mkoani kwenda nje ya bandari ya Mkoani. Wakati zamani tulikuwa tunazitoa tunazipakia kama bulk katika meli za Sea-Link na Ikram kwenda Unguja kwa ajili ya stuffing. Lakini sasa hivi tumeona matunda baada ya kufunguliwa kwa tunapakia mzigo direct, kisha utafika destination bila kufanywa stuffing sehemu nyingine. Mradi huu umejumuisha ni kama nilivyosema container yard na walkway ambapo kuwa ulikuwa na thamani ya bilioni za Kitanzania 6.9. Pamoja na ufunguzi wa barge. Barge ni ile sehemu ambayo kwa boti zinakaa, ambayo kwa barge peke yake lina thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.